Thank you so much once again, my Mtume Elijah TV. Thank you so much watu wa Mungu kwa neema ambazo Mungu amekuwa akitufanyia, na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo ameweza kutupa siku hii ya leo. Nimetoka mbali na hata ni simu nimepigiwa kwa sababu nimetoka hapa ndani. Kuna nimesema nifanye hii video hapa nje ili nisi expose watu wengine kwa sababu kuna watu wengi sana hapo ndani. Kuna jamaa nimepigiwa simu nikaambiwa jamaa huyu ako na shida na ameweza kufungiwa referral KU Hospital na bill ndo imekuwa tatanisho kwake, na aliweza kupata ajali ya barabara ambapo aliweza kuumia mgongo, miguu na mkono, ambapo sasa hivi nimeambia director wangu tutoke hapa tupige hii video ili tuanze safari, kwa sababu nahitaji kufika hapo sasa hivi. Hata nimuombee, nimtakaze na aweze kupokea uponyaji na nione jinsi ambavyo tutakavyomsaidia kutoka huko referral hospital. Kwa hivyo watu wa Mungu, ningependa kama kawaida tutangulia na maombi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako jioni hii njema. Asante kwa neema zako za uhai Mwenyezi Mungu na kutulinda kwako. Asante Mwenyezi Mungu kwa nguvu ulizotupa Mwenyezi Mungu. Asante sana Baba yetu kwa ulinzi wetu. Baba Mungu, wewe ndio ulisema mahali kuna shida wewe uingilia na kuleta jambo la kutatua mashida yale. Mwenyezi Mungu, tutakapokuita kwa magonjwa utaweza kutatulia, na kuomba Mwenyezi Mungu kaweza kuniongoza kwa safari hii ya ndugu huyu ambaye hata simjui, sijamuona Mwenyezi Mungu, iwapo nimemuona kwenye picha. Mungu wangu, na kuomba ukaniongoza katika safari hii. Mwanzo mahali pale naenda hata sijawahi ingia mahali pale, najua kuna mambo mengi sana pale, kuna wakubwa wengi. Mwenyezi Mungu kaweza kunipa hekima na neema ya upako wa mafuta yako matakatifu, nitakaponena na kusemezana na mtu yeyote akaweza kunisikiza. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Thank you so much my people. Nawakumbusha ya kwamba ni ndugu yetu ambaye nimepigiwa simu niende nikaweze kumwokoa kwa njia ya maombi pale Referral Hospital, na ni kijana ambaye hata nimesikia si Mkenya in fact, lakini ameleta kazi yake hapa Kenya. Kwa hivyo tutajua mengi kumhusu ambapo tutakapopatana na yeye. Kwa hivyo ningependa kila mmoja akaweza kushirikiana nasi hapo, tusiweze kujibaisha mtambo hapo kwa Mtume Elijah Channel TV, tuweze kuwa pamoja kwa njia moja ama nyingine kimaombi. Kama una nguvu zako na imani zako za maombi, unaweza pia kutusupport hapo. Pia namba ya mtume naweka hapo, ambaye yeyote angependa kuongea na mtume, wacha tupige kazi ya Mungu, naye Mwenyezi Mungu atatuongoza kwa njia moja ama nyingine. Na kwa wale wote ambao wamekuwa na mashida, ningetaka niwahimize ya kwamba nimekuwa nikiwaombea zaidi, na Mwenyezi Mungu anarejea kufanya na kutenda makuu kupitia jambo hili. Kwa hivyo ningependa kila mmoja ambaye tumeweza kuongea na yeye kupitia njia ya simu, mawasiliano ama WhatsApp, kila mmoja akaweza kuinua imani yake. Ambao wanapiga simu wanaona kana kwamba nimewasahau ama na ignore simu zao, ningependa mjue sio kwa mapenzi yangu, lakini Mwenyezi Mungu atanibariki hata nikuwe na njia nzuri ya mawasiliano kushinda njia ya simu, ili tukaweza kuwa tukipatana kwa urahisi. Najua kazi ya Mungu itaendelea kwa imani yetu na Mungu atatuongoza kwa kila jambo. Mbarikiwe sana, muwe na wakati mwema, na ningeomba tukaweza kuungana na kushirikiana pamoja katika safari hii, na kwa neema zake Mwenyezi Mungu tutashinda na tutaibuka kama washindi. Mbarikiwe sana, muwe na wakati mwema. Kama ni mchana, shinda salama. Kama ni usiku, basi lala salama. Mwenyezi Mungu akakuonekania na kukufungulia anga zako. Thank you so much director. Tunaweza anza safari, tuende tuangalie hata kama tutapata kapikipiki pale, tukimbie hapo tuone jinsi ambavyo utakavyo suluhisha shida hii. Na ningependa kila mmoja pia akaweza connect imani yake nasi, akaweza kutusupport pia hapo kwa kimaombi, tutakaza mbele za Mwenyezi Mungu akaweza kuwa kiongozi na muongozi wa mambo yote ambayo tutakayohitaji kuyafanya kupitia laini yake Mwenyezi Mungu. Na kutoka hapo mpaka mahali nitaweza chukua pikipiki za around 10 to 15 minutes nikiwa natembea. Kwa hivyo Mahali ndani, na ningependa Mungu akaweza kuleta mwangaza wake. Sasa hivi ni usiku, kwa hivyo tuombe ulinzi na Mungu akatutakaza kwa imani yake katika jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe sana na muwe na wakati mwema. Thank you so much. Na ni vizuri sana bado kwa wale watu ambao wamekuwa tukiomba nao kwa simu, na kunao wengi ambao wamekuwa wakinipigia simu kuniambia, mtume kutoka uniombee kazi nimepata, mtume kutoka uniombee magonjwa yamepunguka, nguvu za kichawi zimeisha. Na kwa wale pia watu ambao wanahitaji mafuta, namba ya mtume iko hapo kwa screen, na mnaweza nipigia simu ili nikaweza kuombea mafuta yenu na yakaweza kuwafikia kwa urahisi. Kwa jina la Yesu Kristo, tuna imani ya kwamba safari hii ya maisha ni safari ambayo ni fupi sana. Kwa hivyo ni vizuri ambapo unapata fursa ya kujitolea kwa jambo moja ama nyingine kwa maisha ya mtu, ukaweza kujitolea kwa haki na dhati, mhanga unajitolea, unahakikisha ya kwamba mtu ule hajaweza kuumia kwa shinda ama kupitia shida ambayo ungeweza kumtatulia. Kwa hivyo ningependa kila mmoja akawa na moyo wa ukarimu, kila mmoja akawa na moyo wa huruma, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ana huruma nyingi zaidi. Mwenyezi Mungu ndiye anatuchunga, ndiye anatulinda, ndiye anatupa pumzi na ndiye anatupa uhai, ndiye anatupa nguvu, ndiye anatupa chakula, ndiye anatupa mavazi, ndiye anatupa makao, ndiye anatupa kila kitu. Kwa hivyo hamna shilingi hata yeyote ambaye mtu amewahi gharamika kulipia chochote ambacho Mungu humkarimu nacho. Kwa hivyo ningependa kila mmoja akachukua pia fursa hii na nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio jambo la kawaida kuwa uhai na kulala na kuamka uhai, ukiwa katika ile hali ya usalama, hauna maumivu yoyote, uko na afya. Sio jambo la kawaida na sio jambo la kulichezea, ila ni jambo la kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo. Mwanzo jambo la neema sana. Na pia ni vizuri, ningependa niwakumbushe ya kwamba wale wote ambao wamekuwa wakipiga simu kwa kupitia WhatsApp, nimepata missed calls mingi sana, na ambapo nitakapoweza kutulia nitaweza kuzirejelea na kuziangalia ili tukaweza kuongea, tukaweza kuconnect. So cameraman, naona pale ndio kuna stage ya pikipiki, na sasa hapa tunaenda kupanda pikipiki ili tukaweza kusafiri mpaka pale referral, ama tukapanda hata matatu, sijui itakuwa how much, but na imani ya kwamba Mungu atatuongoza kwa kila jambo. So watu wa Mungu, wacha tuungane, mtuombee, mniombee, mnitakaze kwa imani ya Mwenyezi Mungu pia, na mimi nitawaombea na waahidi ya kwamba kupitia mimi na imani yangu Mungu ataweza kutenda makuu kwa maisha yenu, ambaye yeyote atakayekuwa na imani, kwa sababu imani ndio itakayokuponya. Kwa sababu wengi wamekuwa wakienda kwa waganga. Ukienda kwa mganga pia ukiwa na imani, mambo yako yanaweza yakakuwa sawa, italingana na imani yako. Italingana na mahali utapeleka imani yako. Ukipeleka imani yako kwa shetani ni sawa, ukipeleka imani yako kwa Mwenyezi Mungu ni sawa. Mungu ndiye atakaye kupigania kulingana na imani yako. So cameraman, I think naweza endelea na sita record sana kwa sababu ya bado security yetu. Ningependa tutakapokaribia pale cameraman kwa pikipiki, juu pia watu wengi hawapendi kuonekana nyuso zao kwa kamera, tutaweza kukata video hii ili Tukaweza kusafiri naye Mwenyezi Mungu akatuongoza, kwa sababu yeye ndio pigano letu kwa kila jambo, na yeye ndiye ambaye tunamuweka mbele kwa kila jambo, na tunafaa kumshukuru zaidi kila jambo ambalo amekuwa akitutendea. Amen, amen. Naona kuna mtu ambaye ako pale wa pikipiki, nafikiria tunaweza tembea na ule cameraman. Sijui atanirusha aje. Kwa hivyo ni vizuri unaweza hata kata hiyo video ili waweze kujua ni nani. Thank you so much. God bless you. Karibuni sana.